Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kila mmoja akijaribu kumshambulia shabiki ambaye amekuja kwa Muna Love hapa baada ya Muna Love kuwa ameposti video yake akiwa na Zari the Boss Lady, na ushabiki bwana kuwa amemchana Zari the Boss Lady kuwa akafanya surgery ya masikio kwa sababu masikio yake yamekaa kama masikio ya punda. Unaona bwana kwamba masikio ya Zari the Boss Lady yametawanyika tawanyika makubwa kama masikio ya punda. So watu hawajapenda, mashabiki wa Zari the Boss Lady hawajapenda, mashabiki wa Muna Love pia hawajapenda kuona Zari the Boss Lady anatokana na huyu shabiki kwamba eti masikio yake yamekaa vibaya, masikio yake yamekaa kama masikio ya punda. Unaona bwana, so watu wanazidi kumshambulia Zari, wengine wanasema kitovu chake, wengine wanasema kuhusu masikio yake. Kwa hiyo yani ni mambo mushikeli mushikeli. Unaona bwana. Sasa huyu mdada yeye amekuja na kusema jamani, hivi hakunaga ya surgery ya pua? Anasema kama ipo Zari nenda tu kwa sababu masikio yako yamekaa kama masikio ya punda. Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Sasa comment za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa akaja akamwambia kwamba nimeenda kuangalia profile yako aisee, unafananaje? Dada, aisee unachekesha aisee. Wanasema kwamba wenzio masikio yao yamekaa kama punda, lakini wewe macho yako aisee yana hitilafu kubwa mno. Wewe macho yako yana hitilafu kubwa mno, inabidi ukafanya surgery jump. Akaweka emoji ya kucheka. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani ulivyo na sura yako kama marehemu ungetuliza kijambio. Anasema kwamba sitaki kuendelea kubishana na msukule wenye makengeza kama wewe, lakini nakushauri tu nenda kafanya surgery ya pua lako. Yakaja akasema sura kama anayekesha. Haya bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba mpumbavu wewe, kazi yako kujiuza na sura lako mbovu kama vile ulikufa jana. Huyu akaja akasema chizi wewe, imebidi nirudi nikakuangalie. Aisee unachekesha, kafanya surgery kwanza wewe kabla hujamwambia Zari Boss Lady akafanye. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba anasema bwana, hebu nenda bwana, achana na mimi, sidhani hata kama okay sawa. Hapa naona wameanza kubishana kwa saa kwamba bora ya Zari Boss Lady kuliko wewe mbwa koko. Mwingine pia akaja akasema kwamba aisee, kwa losheni, kwamba kwani losheni ndo nini? Au nahisi weupe ndo dili? Yaani wewe ni kashamba sana, ndo maana hapo umekazana na Zari Boss Lady kozi hujiamini hata robo, unadhani weupe ndo dili. Okay sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba na hilo domo lako lilivyoachama sasa, do hebu nenda na wewe ukarekebishe huo mdomo wako, maana upo wazi sana. Unaona bwana, eti kama dash dash ya ng'ombe. Wasa kwamba anasemaje? Huko huyu hapa anaonekana amejibiwa na huyu mdada, akaja akasema maneno yangu kidogo tu, lakini amekuuma hadi sasa hivi bado weusi uchafu. Kwamba hadi sasa hivi bado tu weusi uchafu, jichubue alafu vaa taban nzuri. Hivyo vilemba vya bukubuku sio shida zetu. Anasema mpumbavu mmoja wewe, na jifunze ku gain followers, wapande wafike hata 100. Anasema kwamba Insta umeijua juzi tu, alafu nataka kuwasha moto na sisi wazoefu, utawezana wapi na wapi? Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe mbona nilibaya sana, wacha kukashifu uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Zari Boss Lady humfikii hata robo wewe. Yakaja akasema pia kwamba sorry, na wewe ungerekebishiwa kwanza macho, maana nane unayoiona sita, kwamba maana nane unaiona sita, unaweza kuwa unatazama pembeni mtu akahisi unamwangalia yeye. So kabla ya kumkosoa Zari Boss Lady, hebu jitazame na wewe kwanza. Leo mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kama hiyo sura, anasema kwamba kama hiyo sura kwenye DP basi ni yako. Anasema kwamba nakushauri tungekaa kimya. Yakaja akasema ila waja amkose la kusema, mbona masikio yako ni mabaya sana, unayasemaje masikio ya wenzako?
Tafuta pesa kwanza, uwe kama yeye. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Jiangalie wewe kwanza, kisha ndo mtoe kasoro mwenzio. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema jitu lenyewe sura mbaya kama kinyesi cha familia yako yote. Do, yakaja akasema kwamba unamsema mwanadamu mwenzako, sasa akafanye, unatakiwa kuanza ujiangalie kwanza wewe mwenyewe umekamilika. Ndo mkosoe binadamu mwenzako. Kwa sababu kwamba hivi wewe ukijikagua vizuri, si unahitaji sajali ya mwili mzima? Hebu punguza makasiriko na wenzio. Kwa sababu kwamba jitu lenyewe baya, sura mbovu, ungelikuwa mzuri wewe kama demu wangu, na hivyo vinywele kama muasilika. Anasema hivi vinywele vinapukutika, ndio maana uko na hasira. Pole poyoyo, endelea kujichubua. Ndio mwingine pia akaja akasema yani hapo kwamba yani hapo wamepakwa makeup na Uturuki pia imechangia. Do. Okay. Huyu akaja akasema yani mjinga wewe. Anasema kwamba umenifanya nicheke kwa sauti mbele za watu, sura huna hata kidogo. Mwingine pia akaja akasema kwamba na hilo lisura lako refu kama jambia. Anasema kwamba sio ukalipunguze pia. Kazi tu kumkalia kooni mwanadada Zari Boss Lady wakati anakuzidi kila kitu mpaka dhambi. Hivi jamani wanaosema kwamba mimi nakuzidi kila kitu mpaka dhambi, na kwaga ni kujisifia. Hata kwa Mwenyezi Mungu unaenda bana unasema Mungu anakuhukumu anakuambia wewe ulikuwa unasema kwamba unawazidi binadamu wenzako kwenye kila kitu mpaka dhambi. So sasa itakuwaje mtu ambaye unawazidi binadamu wenzako mpaka dhambi alafu uingie tena juu mbinguni? Unajua kuna maneno mengine yanaweza akaja kukukamata huko mbele ya safari. We never know. Bana, kwa comment yako hapo chini nasi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakwenda kupita nazo daily.